Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Zuchu pamoja na Diamond waendelea kuonyesha mahaba yao hadharani, na tunaona Diamond ameweza kuonyesha kipande cha video kikimuonyesha akiwa pamoja na Zuchu wakiwa wana enjoy life, wakiwa ndani ya nyumba, nadhani ni chumba hichi, au sio? Na tunaona kuna kipindi ambacho Diamond pamoja na Zuchu walikuwa chumbani, na baada ya hapo walikuwa wamecheza katika chumba maalum ambacho Diamond huwa anahifadhia viatu, na tunaona hata Mama Dangote naye pia aliweza kuzungumza jambo. Sasa wakaandika Saturday mood, kwamba mood ya Saturday, ambapo akaandika sisi official Zuchu, akaandika fresh challenge for hashtag for the EP. Sasa hii inamaanisha ni kwamba mood yao ya sasa hivi ni hatari kweli kweli, ni tofauti kabisa na siku nyingine. Na tunaona pale nyuma kuna kitanda, au sio? Kuna kitanda huku Zuchu akiwa anacheza akiwa amevalia viatu vyenye muundo wa Simba, yani maana yake ni kwamba yeye na Simba ni dam dam, na hivi viatu tunakumbuka aliwahi kuvivaa kipindi cha nyuma kidogo. Yeye pamoja na Diamond sasa hivi wanaonyesha uwezo wao wa kuweza kucheza fresh challenge, na watu wengine pia wameonekana kuiga hii style yao, wakionyesha wakicheza katika store, pengine kwenye store ya nguo, lakini pia tunaona watu walikuja kutoa maoni yao hapa. Mmoja kaandika kwamba kaka aliniambia haya ndo mambo ambayo wabongo wanapendaga, sema wanamfanya Zuchu wetu ona sura yake ilivyokuwa au basi, au sio? Mwingine anasema kwamba Mama Foa anacheza vizuri, au sio? Mwingine anasema kwamba you look 30 first, au sio? Manake inaonekana Zuchu anaonekana na miaka 30. Mwingine anasema wacha we happy couple. Mwingine akaja hapa na kutoa ishara ya kulia, emoji ya kulia. Mwingine anasema iliisha salama kweli hapa, au sio? Mwingine akaandika kwamba hawatoweza, penzi kikohozi hakijifichi, au sio? Na mwingine sema kweli ni mme na mke. Haya, mwingine akaandika Mondi 4 hii imeleta mushkeli. Haya, mwingine sema moto Simba hizo viatu balaa. Mwingine sema kizungu nacho nasikia na chapa mbaya sana, au sio? Haya, mwingine akaandika kwamba ila kwa kweli imependeza sana kwa wale okay. Mwingine akaandika cute video, akisema hii inaitwa utaipenda tu, kwamba utaipenda tu. Mwingine akaandika kwamba hii nchi yenyu mkoma umama. Haya, mwingine akaandika kwamba Simba na kufulia kofia, au sio? Mwingine akaandika kwamba mwenzenu tangu mpenzi wangu anivunje moyo wangu vipande vipande, sasa hivi kila kipande kinataka mpenzi wake, au sio? Haya, mwingine akaandika kwamba Simba na unguruma world inatetemeka, big up bro, na kuambia endelea kuipeleka nchi yetu mbali kimuziki. Msema hii fresh mpaka kwa chumba, au sio? Mwingine anasema killing vibe. Haya, mwingine kaandika muziki mzuri unaongea, yes. Amesema haki mapenzi wewe hatari sana. Mwingine sema watu we. Mwingine sema hapo unajikuta Chris Breezo kabisa, master mastyle, au sio? Haya, mwingine kaandika kwamba mod Simba ametisha sana. Msema you and Zuchu are good vibes together. Sasa baada ya hapo Juma Lokole naye pia aliweza kupata wasaa, au sio? Lakini kwa namna moja ama nyingine, kwa jinsi ambavyo watu kwa wanazungumza kuhusiana na Zuchu pamoja na Diamond, kama watu sasa hivi wanaanza kuongea maneno tofauti tofauti, huku wakisema kwamba kwa namna moja ama nyingine Diamond pamoja na Zuchu wapo katika mahusiano ya kimapenzi, au sio? Na tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona Diamond pamoja na Zuchu wanaonyesha kabisa kwamba wanashirikiana katika vitu tofauti tofauti, na katika kushirikiana vitu tofauti tofauti unaambiwa kabisa kwamba Diamond amekolea kweli kweli pamoja na Zuchu. Sasa Kitu ambacho kimeonekana hapa, Juma Lokole ameweza kuposti akaandika, nyie hawa jamani wamependeza, wamependezana, mi napenda mambo matamu haya. Hiyo ni video Juma Lokole alikuwa ameiweka. Sasa tunaona watu wamekuja hapa kuandika wameshafika hadi chumbani, au sio? Mwingine akaandika kwamba isiwe kapo jamani, yani anaomba isiwe kapo. Mwingine wenye wivu tutapasuka mwaka huu, hawatupi muda wa kupumua, au sio? Maanake ni kwamba wale wenye wivu kwamba siku moja pengine watakuja kuachana, basi wajue kabisa kwamba kitu hicho hakiwezekani. Mwingine hiyo ndio wamependeza, ndio wasifumue nywele sasa. Mwingine na haitoshi kusema wanaendana, si tunataka ndoa jamani. Yaani wote wakatengeneza matako na bado akachukua mwenye hana, dunia haina huruma. Haya bwana. Mwingine akaandika unafikiri sie tutasemaje na WCB ndo mmeamua safari hii kuja na kiki ya design hii? Yes, kwamba sasa hivi kwa namna moja ama nyingine WCB imekuja na kiki ya aina yake. Mwingine akasema kwamba yani ili mradi tu tuwazungumzie wao tu, sio? Haya, mwingine anaandika kwamba mambo ya kitoto sasa. Mwingine sema watu wana wivu. Mwingine sema maana hapo hapo kwanza ncheke. Maana hapo kwanza ncheke. Sasa sijui anacheka nini. Mwingine kaandika kwamba hapa ni mapenzi tu. Haya, mwingine kaandika mzaliwa Unguja huyu na litachoma sana na hatuachani in Zuchu voice. Manake hawatuachana. Kwa hiyo wenye ndoto hizo waachane kabisa na vitu hivyo vya kufikiria. Mwingine sema jamani hawa watu wasiachane kwa kweli. Mwingine kaandika kwamba hadi sare wamevaa, I'm still laughing when I see this man. How old are you? I'm at 31st years old. Kwamba nipo katika miaka na miaka 31. Mwingine akaja akisema si chawa ndio maana unayapenda haya mambo, akimjibu Juma Lokole akisema kwamba kwa kuwa ni chawa ndio maana unayapenda haya mambo. Mwingine sema nawapenda sana, hizi ndio promo sando. Sasa ndio sasa sio mpaka utukane watu ndio nyimbo isikilizwe. Mwingine sema anatumika huyu kuboost album, tupo hapa. Anatumika ili kuweza kuboost album. Mwingine akaja hapa na kuandika huyu jamaa genius sana kwenye upande wa promotion. Very very genius. Manake anamtumia Zuchu katika promotion ya album yake. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.